Muriega. Mimi sitaki kusema mambo mengi, mengi yamezungumzwa. Hii ni safari yangu ya pili kuwa katika mji huu. Juzi tulikuwa pale kwa shule kwa familia ya Sindio, unakumbuka? Na leo tumekuja manake ningependa kaunti ya Narok iwe na uongozi bora. Kuanza kule juu, ningependa tafadhalini Tiampati Ole Musoni mumchague kama gavana. Yeye anasimama kwa chama ya Ufunguo, na Ufunguo ndio utafungua maendeleo ya Narok. Narok iko na utajiri wa utalii, iko na utajiri ya ukulima. Na yule kiongozi ambaye atachunga hii utajiri si mwingine ni Bwana Musoni. Kwa hivyo nawaomba na wasihi, kama mnataka tuwe na uongozi ambao utabadilisha, mumchague Ole Musoni. Pia tunaye Bwana Shunet ambaye anasimama na chama cha Ufunguo, na najua mnamuita Kamau. Mimi namwambia pia muumpe kura, manake tujenge taifa pamoja. Mimi niko na rekodi yangu ya kufanya kazi. Mimi nimekuwa na eneo la bunge ambalo limeongoza kwa miaka 6 na limeongoza kwa maendeleo. Na mimi nasema kama mtu hawezi eneo lake la bunge, ataweza nchi? Ataweza nchi? Pili, mimi nasema hawa wote tunang'ang'ana nao wamekuwa na nyadhifa kubwa kwa serikali. Wamewafanyia nini ambao watakuja kuwafanyia sasa? Wamewafanyia nini? Wamekuwa kule, wengine ni mawaziri wakuu na wadogo wake. Watueleze tu rekodi zao ili nyinyi wenyewe mtulinganishe. Na ndio mimi naomba Mungu tarehe 11 ifike, tufanye mjadala, mjiangalilie nyinyi wenyewe. Mujue nani anaongea vitandawili, nani hataki kufanya mjadala na nani hana uzito wa kuzungumuza. Manake raundi hii si siasa ya mdomo, raundi hii ni siasa ya kuwafanyia nyinyi kazi. Na mimi ile nawaomba tu watu wa Nairagi Ngare, munipe tu nafasi niwafanyie kazi. Hiyo ndio mimi nawaomba. Na mimi nitawaambia hii, na wale wananifahamu wananielewa vizuri. Nikifungua mdomo ile mimi nasema inafanyika. Nikiwaambia mwaka wa kwanza hii kilomita 6 na kuzunguka soko nitaweka lami, itakuwa hivyo. Wale wananielewa wanajua nikisema nimesema. Kama nitakuwa kwa serikali, kwa uwezo wenu, hii barabara hamutazungumzia mwaka wa pili, itakuwa ni mwaka wa kwa. Manake sera zangu ni rahisi. Nimesema kitu ya kwanza, nitaimarisha usalama Kenya mzima, ili Mkenya atembee pahali popote anapotaka. Ya pili nikasema nitafungua mabarabara kote, na nimefanya hivyo kule kwangu. Ya tatu nikasema kila kaunti lazima iwe na mabwawa ya maji, tuwe na maji ya kunywa, tuwe na maji ya mifugo, tuwe na maji ya kunyunyizia mashamba wakati wa kiangazi. Ya nne nikasema kila kaunti itakuwa na hospitali ya kifahari kama Kenyatta National Hospital, ili safari tena ya kwenda Kenyatta National Hospital ikwishe. Tuwe na Kenyatta National Hospital Narok, iwe na madaktari, iwe na vifaa na iwe na madawa. Na ya tano nikasema kila kaunti lazima iwe na polytechnic, National Polytechnic, ili yule mtoto ambaye haendi university aingie paha. Hiyo ndio yale mambo matano ningependa kutimiza, iwe kwa usawa, Ili tuangalie nchi yetu kwa umoja. Mimi sina sera ya kikabila na sijawahi kuwa naye, na mimi napongeza jamii ya Wamasai, manake mumekaribisha watu wengi sana katika mambo yenu, na nataka tuwe na amani, tuishi kama Wakenya na tuchungane kama Wakenya.
Wapi mkono? Wapi mkono? Hey!
Tukazunguka mpaka kule Suswa, Duka Moja, Nairagi Angare, Ntulele mpaka hapa. Na kila mwananchi anasema hii ni nafasi mzuri, songa mbele, chukua nchi, endesha. Pili ni kufungua mabarabara kwa usawa katika kaunti zote za nchi yetu. Ya tatu ni kuona kila kaunti iko na mabwawa ya maji, ili tuwe na maji ya kunywa, tuwe na maji ya mifugo na tuwe na maji ya kunyunyizia mashamba wakati wa kiangazi. Ya nne nimesema tuko na referral hospital mbili peke yake, kule Eldoret na kule Nairobi.
Nimesema nataka kuwa na zingine 45 ili Narok iwe na referral hospital yake kama Kenyatta National Hospital, ili safari ya kuenda Nairobi iishie hapa Narok. Ya tano, nikasema si watoto wote wanafika university. Ningependa kuwa na 47 national polytechnics in each county, ili watoto wetu ambao hawaendi university waende kwa polytechnic wajijenge. Ndio nikasema uangalie kazi ambayo mimi nimefanya. Sitaki tena nikipita Narok huko majengo hakuna barabara. Lazima nchi yetu iwe na usawa wa barabara.
Haya, kwa majina venye rais amesema, mimi naitwa Ronnie Osumba na mimi nimesimama na Peter Kenneth kwa sababu yeye ni kiongozi. Siasa ameweka kando, amesema tuchape kazi. Na kuchapa kazi, haya watu wanaitisha pande ile. Kuchapa kazi inamaanisha tunataka watu ambao wako na wananchi kwa mioyo yao, watu ambao wako na maono, watu ambao wameshatuonyesha kwamba wanaweza chapa nini? Mimi nikisimama hapa ninaona tukisema Dapash tosha kuchapa kazi, nasikia sauti inainuka. Kwa hivyo mimi kama ningekuwa farasi hizo zingine ningejiondosha mara moja, nimwachie Dapash hiyo kazi bila vita. Ole Musuni naye pia tumefanya naye kazi wakati alikuwa kule NSSF, na mimi ninajua kwamba yeye pia ametosha. Kwa hivyo safari hii tunataka msimame na wagombea wote wa KNC, mkianza na Governor Ole Musuni, mkikuja mbunge yenyu Dapash, na mumalizie mufunikie na Bwana Peter Kenneth kwa president ya Jamhuri ya Kenya, kwa sababu vijana tumeambiwa miaka mingi kwamba sisi ndio viongozi wa kesho. Habari ndiyo hii, kesho ni sasa. Ati kesho ni nini? Kesho ni lini? Asante, mimi sina mengi kwa sababu rais akishazungumza na ametoa sera, mimi kama makamu wake ninasalimu amri. Asante.